Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. It's another weekend ya Jumamosi ambayo iko tulivu kabisa. Niko hapa kwa ajili ya kukushirikisha mawili matatu ambayo yametokea kwenye mitandao ya kijamii na kumake headline, kuzungumziwa na mambo mengine kama hayo. Issue ni nyingi, lakini kubwa zaidi ambalo limenisogeza hapa ni kuhusiana na mama wa taifa, mama yake na Diamond Platnumz. Of course ameshangaza watu kwenye Instagram baada ya kuonekana kuposti picha ambazo watu wanajiuliza, je, leo ni anniversary yake, kwamba ana kumbukizi yake ya siku ambayo alifunga ndoa na Uncle Shamte ama ni vipi? Kwa sababu ni picha ambazo si ngeni kwenye macho yetu, mara kwa mara anakuwa anaziposti, lakini watu kwa tunajua ni picha tu za kawaida, lakini sasa hivi ameshangaza watu zaidi kwa kile kitu ambacho amekiandika, lakini na comment pia ambayo Uncle Shamte kama mume wake ameiweka pale, watu wanahisi huenda zikawa ni picha labda za harusi kwa namna moja ama nyingine. Kana mimi mwanzo mwisho ili tuweze kujadiliana jambo hili, then utadrop comment yako na wewe kuniambia jinsi ambavyo unafikiria. Lakini right now kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele, utaibofya kwa kupata habari nyingi nyingi, update nyingi nyingi za kijanja za entertainment. Well, ishu kubwa ni hii hapa. Kupitia Instagram page yake huyu mama ameposti picha kadha wa kadha kuhusiana na siku yake hii hapa, ambayo unajua vile mtu kiposti TBT inakuwa ni kama umekumbukia kitu fulani hivi ambacho labda ndo siku muhimu ambayo unakumbukia, ilitokea tarehe kama hiyo na vitu vingine kama hivyo, labda ni siku ambayo yani ni hivyo, yani kuna tafsiri ya TB, sawa. Sasa Mama Dangote the way alivyoposti picha ni nyingi sana, then akaandika TBT na Mr. Maisala, na hisi ilikuwa ni siku za hivi karibuni alivyoposti, lakini ni picha ambazo si ngeni sana kama nilivyokuambia, mara kwa mara anakuwaga anaziposti kupitia Instagram page yake, lakini hatukufahamu kitu ambacho kimesababisha watu wengi sana wahisi tofauti kwamba huenda labda ni picha zake za harusi, ni kutokana na kwamba kuna ndugu ambao wanaonekana ndugu wa Uncle Shamte, huenda kwa sababu kwa Diamond Platnumz karibia familia yote tunaifahamu na hizi sura hatujawahi kuona kwa upande ule, lakini kwa upande wa Uncle Shamte wengi sana hatuwafahamu. Tunamfahamu Uncle Shamte kama Uncle Shamte, lakini kuna picha moja ukislide kwenye hizo picha nyingi sana ambazo amezicombine kwenye post yake, utapata kuona kuna picha fulani ambayo yuko na hawa wamama wengine wawili kwa nyuma. Watu wanajiuliza kwamba huyo ndo mama yake Uncle Shamte, huyo ni nani? Ni wifi yako? Kwa kuna vitu ambavyo kila mmoja anajiuliza kwamba imekuwaje sasa kipindi chote hiko unakuwa unaficha mambo ya Baraka. Unajua kuna mambo mengine ambayo haupaswi kuyaficha kama issue hizi hapa. Unajua Mama Dangote na Uncle Shamte wamefunga ndoa kipindi cha nyuma kidogo, kama siku sini sijui ni 2017 sijui mimi I don't know, lakini ni muda mrefu na watu wengi sana walitamani kushuhudia ndoa yao ilikuwaje na issue nyingine kama hizo. Kuna kipindi watu walikuwa na disi sana mahusiano na ndoa yao, then wakaposti vile vyeti vyao vya ndoa, watu wakasema ah, kumbe ni kweli, ndo watu wakafahamu umri halisi wa Mama Dangote na umri halisi wa Uncle Shamte. Lakini picha za harusi, siku ile harusi ilikuwaje, nini nini, yani kuna vitu ambavyo hatujawahi kuvishuhudia. Mama Dangote ameposti tu then akaandika TBT na Mr. Maisala, akamtagi pale Uncle Shamte. Uncle Shamte akacomment akasema wife forever. Ni namna ambayo huenda ndo siku hiyo, kwa sababu the way alivyovaa alafu muonekano wake jinsi ulivyo si kama alivyo sasa hivi. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda mtu unakuwa unabadilika, sawa. Inaweza ikaonekana, yani inaweza ikawa unakuwa sawa, na kama sio kukua, kuna yale mabadiliko vile ambavyo ulikuwa mwaka jana mwaka juzi huwezi ukawa mwaka huu pia kwa hivyo hivyo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinabadilika, unaweza kuwa unanenepa, umepungua, sura inabadilika, kuna changes. Sasa na hivi ndivyo ilivyo kwa Mama Dangote. Hapa ameonekana ni kama alikuwa bado yani muonekano wake si kama ulivyokuwa sasa hivi. Ndio kitu ambacho kimesababisha watu wengi sana wahisi huenda labda ni kweli kipindi kile ambacho wamefunga ndoa, kwa sababu wana muda mrefu kidogo. Sasa Mama Dangote bana azidi kuchanganya watu na watu wamegundua kumbe hizi picha ndo huenda zilikuwa ni siku za ndoa yake yeye mama, kulingana na comments hizo hapo za watu. Walikuwa wanaziona tu baadhi ya picha kipindi cha nyuma, lakini Mama Dangote ameziposti picha nyingine zikionyesha upande wa ndugu wa Uncle Shamte na Na ndugu wengine tu wameanza kuhisi labda huenda Mama Dangote anatuonyesha picha za ndoa tu bila sisi kujua, lakini pia hata comment ya Uncle Shamte kuhusiana na Wife Forever, kwa unaona kabisa kuna vitu ambavyo vina relate. Of course watu wengi sana wamecomment. Kuna mmoja nimeona anasema hii ni anniversary ama ndo ndoa yenyewe. Kwamba yani huwezi ukaposti kitu bila kuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo huenda siku ambayo ameposti Mama Dangote huenda ndo labda ndo siku ya anniversary yao, japokuwa wao huenda kuna vitu ambavyo wanavificha. Hatujawahi kujua tarehe na mwezi husika ambao walifunga ndoa. Wakati wengine wanakuwa proud kwamba ikifika siku hii wanakuwa na make anniversary. Lakini kwa wao tangu kuwajua wao star wao hawajawahi kufanya anniversary ya ndoa yao. Kwa huenda kuna vitu ambavyo wanavificha, na ndio maana hata kwenye kuposti hizi picha hawatuambii direct kwamba ni picha za harusi. Huenda hawataki tugundue, kwa sababu unavyosema anniversary mtu atajua kabisa kwamba kumbe tarehe hii na mwezi huu ndo watu walifunga ndoa. Kwa kuna vitu ambavyo labda wanavikeep private, wanavikipu private, yani kwamba kwa kulinda privacy yao kuna vitu ambavyo hawataki watu wavijue. Na kama unavyofahamu hii couple ni couple ambayo watu wanaizungumzia mpaka leo hii. Kuna namna ambayo watu wanatamani kufahamu vingi sana kuhusiana na hii familia, kuhusiana na mahusiano ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Na unafahamu pia siku za hivi karibuni kulikuwa na Uncle Shamte alizungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na watu ambao wanadisi mahusiano yake. Yeye kama yeye kwamba anamtegemea zaidi Mama Dangote, na akathibitisha zaidi kwamba kwa namna ambavyo anachakarika yeye ni zaidi ya Mama Dangote, ukiachana na mtoto wake anavyomsupport. Yani kwamba yeye ni zaidi, ni mchakarikaji na ni mtu ambaye anaweza yani kutafuta kuliko Mama Dangote. Na kwa upande mwingine hatujamuelewa, tunaweza kusema labda anaweza akawa na pesa kuliko Mama Dangote. Mama Dangote unajua vitu vingi sana anategemea kutoka kwa mtoto wake. Sasa kama baba wa familia lazima ahakikishe naye pia anafanya kitu. Kwa hiyo ni watu ambao wana bondi moja, ni watu ambao wametoka mbali, ni watu ambao kuna vitu vingi sana wanavyo, na ndio maana pindi utakapowadisi tu kuna kitu ambacho watakizungumza zifu, kuna vitu ambavyo hatuvijui vingi sana kuhusiana na wao, na inapendeza. Sio kila kitu ambacho kinapaswa kuwa nje. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kweli kabisa unatakiwa kuvificha. Sasa kama ni kweli kabisa hizi picha ni za ndoa, kuhusiana na ndoa yake siku hiyo, basi alikuwa na muonekano mzuri na alipendeza. Dress yake ilikuwa so wow, yani alikuwa na mvuto wa hali ya juu. Of course hizi picha hata mimi si mara ya kwanza kuziona. Sema hii picha ambayo imeambatana na ndugu kwa nyuma, unamwona yule mama amefanana kama Uncle Shamte pale na yule mwingine, huenda hawa ndo ndugu Uncle Shamte. Ndio maana kuna mwingine akacomment akasema jamani, huyo ndo mama yake Uncle Shamte ama ni vipi? Kwa kuna watu ambao wanatamani kujua, lakini pia nimeona hata comment ya mwingine anasema mmefunga ndoa, unaona. Mwingine akasema mama wa mtandao, unaona. Kwa kuna ile hali ambayo watu wamegundua kabisa kwamba huenda hizi picha ndo za harusi kwa namna moja ama nyingine, na ni kitu ambacho watu walikuwa wanatamani kuziona ama kushuhudia kwamba Mama Dangote siku ya harusi yake alikuwaje. Mwingine anauliza umeolewa mara ya pili, jamani. Anyway, mimi sijui kwako mtazamo wako ni nini. Huyu hapa anasema jamani mmependeza, namuona na Bistar naye hayupo nyuma. Aha. Huyu hapa anasema kama sikosei ilikuwa siku ya ndoa na Shamte. Unaona watu wanakuwa na hisi hisi tu. Huyu hapa anasema hapo nyuma kwa kulia ni akina nani, mbona kama wanataka kulia? Jamani watu wana utani wa ngumi. Aha. Anyway, picha ndo kama zilivyo na caption ya Mama Dangote ndo kama ilivyo, lakini pia kuna comment ya Uncle Shamte anamwambia Wife Forever. Kwa jinsi unavyoziona unahisi ni kweli hizi picha ndo za ndoa, na kwa nini wanakuwa wanatuficha ficha? Je, ni kitu gani ambacho wanahofia kukionyesha kuhusiana na siku yao ya ndoa yao? Drop comment yako kwenye mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.